Mtazamaji wa Mwananchi Digital, mechi kati ya watani wa jadi Simba Sports Club na Dar es Salaam Young African imemalizika kwa Simba kujipatia ushindi wa goli 2-1 la Dar es Salaam Young African. Pembeni yangu niko na baadhi ya mashabiki wa mchezo huo ambao ni mashabiki wa Simba. Watuambie wameyapokeaje matokeo haya baada ya kuangalia mpira. Umepokeaje matokeo?
Nimepokea kawaida matokeo. Unavyoingia uwanjani kuna mawili.
Ndio.
Kufungwa, kushinda, suluhu. Kwa hiyo katika mojawapo lolote lazima inatokea.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga. Unadhani nini kimesababisha Yanga mpaka imefungwa siku ya leo?
Ni mapungufu madogo madogo katikati pale baada ya kuumia mchezaji mmoja kwa engineer pale, tatizo ndio kapata gepo lile.
Aha. Kwa hiyo mmepokea matokeo
kama kawaida. Bado tunapigana ubingwa bado mpaka leo ubingwa, japo anaongoza point lakini bado ubingwa tukipigana anaweza kapotea, tukashinda tukaenda mbele.
Shabiki wa Simba.
Umeyapokeaje matokeo?
Napokea matokeo kwa furaha sana. Yaani Simba ni bingwa, haina upingamizi. Sema Yanga anaongea sana. Lakini isipokuwa Simba ni bingwa. Mechi ya kwanza Simba anatoa draw.
Ndio.
Tupo watu 9. Mechi ya leo tunafunga tupo watu 9. Kwa hiyo Yanga bado siko tusini watoto sana. Japokuwa wanafaa wa angani si matopeni lakini hawatuwezi, si ni mabingwa.
Ushindi wa leo nimeupokea vizuri sana. Maana Yanga alikuwa anaongea maneno mengi sana kwamba nyinyi tushazoea miaka yote tunachukua makombe sisi, sasa leo lazima tuwafunge magoli mengi. Lakini sasa kilichofuatia wao ndo wanaanza kulia, sisi tunafurahi.
Mwingine hapa, jina lako nani?
Naitwa Hamisi. Hamisi.
Hamisi, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mshabiki wa mnyama.
Mshabiki wa mnyama Simba Sports Club. Ushindi wa leo dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, watani wenu wa jadi hawa, umeupokeaje?
Nimepokea salama kabisa. Yaani kwa shangwe, kwa furaha, fijo na vigelegele.
Mimi naitwa Daniel Malongo hapa.
Ndio, wewe ni shabiki wa timu gani bwana Malongo?
Shabiki wa Simba Sport Club.
Katika mchezo wa leo ni mchezaji gani wa Simba ambaye amekuvutia sana?
Mchezaji aliyenivutia kwanza, moja anaanza na Mavugo, pili nakuja na Shambalala. Naona? Tatu nakuja na Kichuya ambapo kanifanyia mambo mazuri sana ambayo nimefurahi nayo ndani sana mle.
Naitwa Peter Mjata.
Peter Mjata ni shabiki wa timu gani?
Yanga.
Mshabiki wa Dar es Salaam Young African. Kufungwa leo goli 2-1 na Simba Sports Club, umepokeaje wewe?
Mimi nachukulia ni mambo ya mpira kwa sababu sisi tulicheza tumekosa nafasi kipindi cha kwanza au kipindi cha pili, wamejipanga na wakaangalia mapungufu yetu baada ya kuumia Kamusoko, timu ilikuwa haiendi. Alafu Yanga vile vile nilichoona wachezaji wengi umri mkubwa. Wenzetu sisi vijana na zile sababu tatu Simba zimewabeba. Aingia Kichuya, Mkude na nane mwingine. Ndio wakaperform wakasawazisha goli na Kichuya ndio imewabeba Simba.
Unadhani kwenye timu yenu ya Dar es Salaam Young African kuna upungufu sehemu gani mpaka amepoteza mechi ya leo?
Mimi kwa wazo langu bwana, mimi nilikuwa nasema vipi, huyu mwalimu aliyokuja nafikiri kama vile ana mbinu mbadala tofauti alivyokuwa Plajim. Kwa sababu mechi kama leo ilikuwa ngoma, mechi ilikuwa rahisi ile kwa Yanga. Matokeo yake mabeki wa Simba walikuwa wanamkaba sana Tambwe na Chirwa, mipira ikiharibika kule basi wamekamata. Wewe unaona mpaka kipindi cha pili Simba wanashambulia mabeki kina Bibanda anakwenda juu.
Ana mbinu mbadala.
Kwa hiyo huyu kocha wetu wa sasa hivi Lwandamina naona kama mbinu zake yani hana mbinu mbadala.
mbinu mbadala Lwandima
Mimi nasema Plajim kaoneo alikuwa na style kuwepo.
Shabiki wa timu ya Yanga.
Shabiki wa Dar es Salaam Young African. Matokeo ya leo umeyapokeaje?
Kwa kweli nimesikitika sana. Nimesikitika sana. Kwa kuwa ni kitu ambacho sikutegemea. Hakikuwepo kwenye akili yangu, lakini ndio hivi imetokea.
Unadhani kwenye kikosi cha Yanga kilichocheza leo shida ilikuwa wapi mpaka mmepoteza mechi?
Makosa ni kocha. Kocha anashindwa kutumia vizuri kikosi. Sasa hatujajua mpaka sasa hata kwa mwenendo wa ligi tutafika wapi, lakini kocha anashindwa matumizi ya kikosi. Kikosi ni kipana lakini anashindwa kukitumia.
Naitwa Kibaya, jina maarufu.
Kibaya jina maarufu. Wewe ni mdau mkubwa sana wa Yanga sababu hata jezi nazo mbili za Dar es Salaam Young African. Matokeo ya leo kati ya timu yako Yanga na Simba umeyapokeaje?
Mimi nimeyapokea vizuri sana. Tumecheza mpira, tumeperform kipindi cha kwanza. Tumerudi uwanjani kipindi cha pili, timu imekata pumzi baada ya kutoka Kamusoko na kutoka mkata umeme Zulu, timu imepotea. Timu imepotea. Simba ameweza kutumia nafasi ya kucheza mpira vizuri, wamesawazisha goli, enzene baadaye wakarudisha goli la pili. Wameshinda bao 2-1. Hamna sababu ya kusema ni kwamba tu kama tumezidiwa kipindi cha pili.
Simba wametulia, wamejiuliza, wametumia techniques, wamezitumia mapungufu ya Yanga waliyoyaona, wameweza kufanikisha ushindi. Nafasi yetu sisi sasa hivi nafasi imeshakuwa finyu sana. Nidhani kwamba leo tungeweza kushinda mechi kama ya leo, ni Yanga moja kwa moja Yanga angekuwa bingwa. Na hata awali hapo mimi kuna bawa dawa Simba ikiwa kama mashabiki zangu kama hawa, nilishawaambia kuwa leo kama leo atakayeshinda leo ndio bingwa.
Kwa hiyo ubingwa umeshauachia kwa Simba.
Ubingwa kwa Yanga ni finyu sana kwa sababu utegemee mtu amfunge mtu, sio wewe ulitakiwa sisi tumfunge Simba. Kwa hiyo hatuna jinsi, timu imekata pumzi. Ni kweli kabisa Simba wametumia nafasi zao nzuri kupata ushindi.
Mimi naitwa Hassan Mohamed Ulimbondo. Mimi Yanga damu yani. Yani hapa leo inaniuma kishenzi.
Ndio. Kufungwa leo goli 2-1 dhidi ya Simba Sports Club, umepokeaje matokeo haya?
Yaani leo imeniuma sana. Kwa sababu jinsi mpira ulivyoanza yani nikajua moja kwa moja kwamba leo ushindi upo yani. Lakini kilichokuja kunishangaza yani kipindi cha pili, at least kipindi dakika za kipindi cha kwanza dakika za mwishoni kidogo tukaelemewa kidogo, lakini nikaona no game. Nikaona bado nikaendelea kuwa na uhakika kwamba tunashinda kutokana tulikuwa tunashambulia vizuri, midfield tulikamata vizuri katikati pale, unaona bwana. Lakini sasa kipindi cha pili kilivyoanza, tulianza vizuri na nikaja kufarijika pale alipopatiwa yule beki wa Simba ile kadi nyekundu pale, nikategemea kabisa ushindi upo kwa sababu tuna advantage, tumezidi wao wako pungufu. Lakini kilichokuja kunishangaza kwamba tumeshinda goli moja, tunaongoza goli moja, lakini sasa isitoshe wachezaji wetu wanaanza kudelay kana kwamba yani wana magoli mengi sana, hasa Nyonzima. Mimi bila yule bwana mimi sina imani naye kabisa yani.
Mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, hayo ndiyo maoni ya baadhi ya watazamaji na mashabiki wa mchezo kati ya Dar es Salaam Young African na Simba Sports Club. Nikiripoti kutoka hapa Manzese jijini Dar es Salaam, naitwa Bosha Nyanje wa Mwananchi Digital.